Dr. James Magoma ni daktari wa Temeke Hospitali, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha CTC. Tunachofanya CTC ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha ya kawaida kwa kuwa wana changamoto ya kuishi na virusi vya ukimwi, na kwa wale ambao perhaps wameenda kwenye stage ya ukimwi, tunahakikisha wanarudi vizuri na kuhakikisha kwamba tunawatibu vizuri ili wakapate kuendelea na hali yao ya kawaida ya maisha. Katika siku ya tarehe 1 Disemba kila mwaka tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani, ambapo mwaka huu emphasis kubwa imekuwa ni kuempower the community. Kwa nini kuempower the community? Kwa sababu HIV sasa hivi imekuwa sio as devastating kama mwanzoni, kipindi kile kabla before treatment. Sasa katika kuwapa jamii uwezo wa kutambua na how to kuweza kuwa engage hawa watu ambao wana changamoto ya virusi vya ukimwi, kuna concept nyingi nyingi ambazo zimejitokeza kulingana na matibabu ambayo yanaendelea ama treatment options ambazo zipo. Sasa hivi mtu ambaye anaishi na changamoto ya virusi vya ukimwi au maambukizi ya virusi vya ukimwi akitumia dawa ipasavyo kulingana na mtaalamu wake wa afya anavyomshauri, akameza sahihi na mazingira yote yakawa vizuri, tunategemea huyo mtu afikie level ambayo au kiwango ambacho virusi vinakuwa haviwezi kuambukizika kwa njia ya kukutana kimwili. Sasa hiyo concept inaitwa H is equal to H au H sawa na H, havionekani, haviambukizi. Hiyo sasa ndo matibabu ya virusi vya ukimwi yanaelekea kwenye huo upande. Tunapoongelea concept au taarifa ya U is equal to U au H is equal to H, H sawa na H, havionekani, haviambukiziki, tunamaanisha kwamba mtu ambaye anaishi na changamoto ya virusi vya ukimwi akitumia dawa vizuri, kuna level ya virusi kuwa kwenye damu yake inampelekea mtu asiweze kuambukiza kwa njia ya kimwili mtu mwingine ambao hana hiyo changamoto. Hiyo pia inamlinda yeye pia asipate maambukizi mapya. Mwisho wa siku ikishafikika hiyo level, kwa sababu sayansi inatuambia na research nyingi zimeshafanyika kwenye level hii ya watu kutumia dawa. Sasa ikifika level kama hiyo, inamwezesha mtu aishi maisha ya kawaida, anaweza kujifungua mtoto ambao hana changamoto ya virusi vya ukimwi, maisha ya kawaida tu. Kuna kesi nyingi sana ambao sasa hivi mama anaishi na changamoto ya virusi vya ukimwi, baba hana changamoto ya virusi vya ukimwi, wanapata ukimwi, wanapata mtoto ambao hana haya maambukizi, na chini ya utaratibu ambao umewekwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, mwisho wa siku mtoto anakuwa hana maambukizi hata pale atakapoacha kunyonya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tusiwanyanyapae, kwa sababu tusipowanyanyapaa itasaidia na wao wenyewe wajikubali, kwa sababu mwisho wa siku saikolojia inatuambia kwamba sisi binadamu ni watu wa jamii. Sasa jamii ikianza kukutenga, aidha mtu atashindwa kumeza dawa, au kulikuwa kuna kitu ambacho kimeanza alikuwa anakifanya atashindwa kukiendeleza, uchumi utashuka.